From Mombasa County. Nikija kwa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, unajua wewe ukiwa bibi yako vile umemuoa, unajua kitu yenye anapenda. Wewe mpeleke vile yuko. Kwanza Gachagua yeye mwenyewe anamwambia Ruto, mimi ni mtu wa kusema ukweli. Kwa nini wewe umwambie mtoto wako uongee siri na unajua mtoto wako ataenda kutoa siri nje, alafu unakuja kutuambia ati wewe unajua mtoto wangu anaongea? Wewe kaa na Gachagua, na hakuna mahali Gachagua amekuzuia usifanye kazi. Gachagua hajataja ati ametenga. Gachagua hakutumia ndo ambie wananchi nimetenga ni milioni 50 za vijana, nimetenga za mwana bodaboda, nimetenga za mama mboga, kila mahali wewe unatenga. Sasa Gachagua ndiye anakutuma utenge, utakuja kuambia mwananchi nini? Kwa sababu huyu mwananchi hapa chini wewe mwenyewe umeasi mwananchi, umeasi matajiri, umeasi kila mtu, si rafiki yako mpaka Amerika umewaasi. Sasa wewe utakuja kusimama mbele ya nani kujitetea? Mpaka saa hii, kuanzia saa hii vile tunaongea hivi tunajadili, hata watu wanaenda Tononoka. Rais wa nchi hajatuambia ni nini inaendelea mpaka saa hii. Amenyamaza. Hiyo yenye alisikia ati watu wata extend tamu ya kuongoza ndiye ametoka akaongea na akarudi. Hebu tuambie ni nini inaendelea pale kama wewe rais. Hebu ita media tuambie Gachagua amekosa hivi ama unamuogopa Gachagua? Kama unamuogopa Gachagua, wabunge ndio hawezi muogopa. Wewe mwenyewe Gachagua umekula pesa yake. Wakati yenye Gachagua ulikuwa unamwambia chukua kondoo huko, chukua nini huko, chukua nini huko huko, unatuambia. Sasa hivi umeanza kutuambia Gachagua amekosa. Sasa wewe vile mlioana na bibi yako sisi hatujui. Wewe enda muitane kwa meza mahali mlioana mkapeana taraka, mwananchi achana na mwananchi. Miaka 2 hujafanya kitu. Wewe unaanza kusema Gachagua. Sasa hii tutamuondoa Gachagua. IEBC bado haijachaguliwa. Wale mawaziri wenye uliweka pale bado hawajashika chini. Kwa miaka 2 ni siasa mbaya, maandamano, wadaktari wanagoma, walimu wanagoma. Sasa Kenya hii tuko wapi? Na ndio nimesema, wewe ukiona kuanzia leo ndio nikajifunza. Mimi nilimchagua Ruto lakini nimejifunza kitu moja. Ukiona hata kiongozi yote akisimama hapa bunge akitaka kiti tu ya uchemani, ana maneno mengi, usimchague. Kiongozi aongeangi. Hata Uhuru alituambia project ifunguli yangu kwa gari, juu ya gari inafunguliwa kwa matendo. Hakuna siku ulikuja ukamwona Uhuru Muigai Kenyatta akisimama kwa project ama akisimama kwa gari anasema tumetenga milioni 50 ya kutengeneza economic zone, tumetenga milioni 50 ya kutengeneza manyumba huko. Uhuru ndio kiongozi. Nataka kumaliza kusema hivi. Leo hii wewe kama ni mechanics, kama mandugu zangu kutoka Nyanza ni mechanics mazuri sana wakikutengenezea gari, wao wanaelewa nini ninaongea. Wale mandugu zangu kutoka Nyanza wanaelewa nini, kwa sababu wao ndio mechanics mazuri. Ile gari huwezi ifungua kwa siku moja, ufungue tairi, ufungue steering, ufungue kila kitu na uifunge kwa siku moja. Ruto ametoa NHIF, ametoa Linda Mama, ametoa ufadhili, ametoa kila kitu, ameweka chini. Sasa kulegeza imeshindikana. Sasa mwenye alikuwa anakusaidia mtu wa mkono, mtu wa mkono anakusaidia, unamuondoa, nani atakusaidia kufunga hiyo gari? Kitambo uite mtu mwingine wa mkono, si hiyo gari ndugu yangu, safari itaenda. Wale wanaenda bara, si mnaelewa hiyo maneno? Mimi nataka kumaliza kusema hivi. Kitu yenye kilioko, Gachagua haendi mahali. Gachagua akiondoka hivi, Ruto yeye na yeye anaenda. Kwa sababu tuliwachagua wote na mimi niko na evidence nilimchagua. Asante.